Karibu tena. Shangwe na nderemo zimeshuhudiwa katika shule maeneo tofauti nchini baada ya watahiniwa wa kundi la mwisho kuufanya mtihani wa KCPE kuandikisha matokeo bora. Hatua ya Jacinta Bethany Kasungu kutoka shule ya msingi ya wasichana ya St Anne's Mumias katika kaunti ya Kakamega kuibuka wa pili nchini na kwanza magharibi kwa kupata alama 427 ilichochea sherehe na mbwembwe za aina yake eneo hilo. Mwanahabari wetu Alan Ochanda na mkusanyiko wa taarifa za namna shule mbalimbali zilipokea matokeo ya KCPE.
Ilikuwa shangwe na nderemo katika shule ya msingi ya wasichana ya St Anne's Mumias katika kaunti ya Kakamega baada ya Jacinta Bethany Hasungu kuwaweka kwenye ramani ya kitaifa kwa kupata alama 427 na kuwa mtahiniwa wa pili nchini. Shule hiyo ilikuwa na watahiniwa 289 na japo ndilo kundi la mwisho kukalia KCPE, wanasema watazidi kubobea.
I realized that I was the first girl. I just worked hard and never gave up. I listened to the teacher's advice and always put God first in everything that I did. My target was 430, but I didn't expect to be the first girl.
We are happy with the results. The girl was very promising. We saw her come up gradually. She led in all the tests that we did as group tests, and we are actually expecting the best from her.
Huko Nyeri hali ikiwa vivyo hivyo baada ya nyota ya Debra Aluel kutoka shule ya msingi ya Ndima Kanini kung'aa zaidi. Debra alizoa alama 425 na kuibuka bora zaidi katika kaunti hiyo. Aidha, huko Kericho, Abigail Chebet kutoka shule ya msingi ya Kalia aliyezoa alama 403 ametandaza wingu la furaha.
All I can say is that God has done it big, and thanks to the support that I've gotten from my teachers, my parents, and mostly I thank God, for if it were not for him, I could not have been here. I would like to go to Alliance and I would like to become a lecturer in future.
Mjini Kakamega, shule ya msingi ya Kakamega Hill School ilizidi kung'aa baada ya wanafunzi wanne kushikana koo katika nafasi ya kwanza na alama 413. Shule hiyo iliyokuwa na watahiniwa 188 ilishuhudia watahiniwa zaidi ya 50 wakipata alama 400 na zaidi. Shule ya Pendo ambayo ni kinda mjini Kakamega pia haikusalia nyuma, na miongoni mwa watahiniwa 50 walioandika mtihani shuleni humo, 7 walipata alama 400 kwenda juu.
We have been leading consistently na watoto wetu wameperform vizuri hata tunapoaga 844, na sisi tunajua ya kwamba tulikuwa tunaongoza kwa hii miaka yote, na tena hata wakati CBC inaingia tunaikaribisha na tutaendelea kufanya kazi vizuri na tutaongoza Kenya mzima hata na hiyo CBC.
Watoto ambao walifanya mtihani vile nimesema walikuwa 188, na kwa wakati huu sasa tumepata matokeo yao yote, na vile ametangaza, ametuelezea director, wale ambao wamepata alama 480 kwenda juu. On average last year tulikuwa na mean ya 385, lakini hii mean ukiangalia tukimaliza itakuwa closer to 390.
I'm very, very happy. I'm very, very happy for today. We have our student who is Precious Otiado. She has really made me proud. She has gotten 419 marks. Wow. I'm so happy.
Na hatimaye katika kaunti ya Meru, shule ya Consolata imeshuhudia matokeo ya kufana baada ya watahiniwa 19 miongoni mwa 220 waliotahiniwa kupata alama 400 na zaidi.
I feel really good because I didn't expect good results judging by how my social studies went. I didn't feel so confident with that subject, but yeah, it's still good. I thank God.
Alan Ochanda, KTN News.
Na pongezi sana kwa watahiniwa wote na kila la heri.